Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mkate wa utamaduni ambao unaitwa Irish Soda Bread na asili yake ni nchini Ireland. Mahitaji yake ni chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai, bicarbonate of soda kijiko kimoja kidogo cha chai, unga wa ngano ambao ni plain gram 250, siagi nimepima gram 25 na siagi unaweza ukatumia yoyote ile. Buttermilk nimepima ml 500 na hapo nina plain wholemeal flour nimepima gram 250. Vile vile nina Irish porridge oats ambayo nimepima gram 100. Hayo ndo mahitaji kwa ajili ya kupikia Irish soda bread. Na wakati huu nakuwa tayari nime preheat oven moto 175 ili liweze kupata joto. Kisha katika bakuli nitaweka mahitaji yangu yote ambayo nimetoka kuyaorodhesha hapo kabla. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki ili na wenyewe wapate kujifunza. Na kwa wale ambao walikuwa wanahitaji madarasa kwa ajili ya kujifundisha kupika, napenda niwatangazie kwamba madarasa yapo lakini ni online. Nitafute WhatsApp kwa namba jumlisha 353 877 120 973. Narudia tena namba jumlisha 353 877 120 973. Hiyo ndo namba ambayo inapatikana kwa WhatsApp na maelezo yote ya utayapata jinsi ya kujiunga na hayo magrupu ya mapishi ya online kwa hiyo namba. Baada ya hapo nimefuatia kuweka buttermilk, kisha nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana. Tazama hii video kwa umakini ili upate kujifunza vitu tofauti tofauti vya tamaduni kwa nchi za wenzetu. Kisha baada ya hapo basi nitaweka unga mkavu katika eneo ambalo nataka nilifanyie kazi kama hivyo ambavyo inaonekana. Na baada ya hapo nitaweka unga hapo ambapo nimeweka unga mkavu, na kisha nitaanza kukanda taratibu. Katika kukanda unakuwa haukandi kama vile ambavyo unakanda unga wa maandazi ama unga wa chapati, yani ni tofauti na vile ambavyo tunakanda nyunga tukiwa majumbani. Wenyewe unakuwa unausogeza sogeza tu katikati, hivyo unakuwa hautumii nguvu kubwa sana. Na pia kwa vile kuna oats mbalimbali ambazo nimeziweka, unakuwa unanasia nasia kwenye mikono, lakini unakuwa hauna tatizo. Ukiona hivyo basi unaweza kuongeza unga wa ngano mkavu na kila kitu kinakuwa kitaenda sawa. Hapo donge liko tayari. Nitachukua tray, nitapakaza unga mkavu na nitaweka unga kidogo sana, ni unga wa ngano tu wa kawaida kama hivyo ambavyo inaonekana. Kisha baada ya hapo nitaweka hilo donge juu ya tray ambayo ina unga tayari kama hivyo ambavyo inaonekana. Na huu mkate ni mtamu sana na unaliwa na chochote kile, unaweza ukatolea na supu ya choda kwa asubuhi, lakini wenyewe huwa wanakunywia na chai asubuhi. Unaweza ukapakaza na jam ama blue band na inakuwa ni sawa, haina tatizo. Baada ya hapo basi utachukua kisu kikali kabisa, halafu utaanza kupitisha mistari kama hivyo kwa urefu, na wakati unapitisha mistari hakikisha haufikishi mpaka chini, unapitisha tu mistari kiasi cha kwamba pindi utakapoenda kuweka kwenye oven kule kwenye kubeki ule mvuke yani uingie vizuri. Na nitabeki mkate kwa muda wa dakika 40 kwa moto 175 mpaka utakapobadilika rangi kuwa brown kama hivyo ambavyo unaonekana. Hapo uko tayari, umeiva vizuri, mashallah mashallah mashallah.
Utauacha mkate mpaka utakapopoa, na baada ya mkate kupoa vizuri utaukatakata slices vile ambavyo unataka we mwenyewe. Kwa mapishi haya na mengineyo, naomba usiache kuniandikia komenti hapo chini unataka kujifundisha upishi wa nchi gani, nami nitakuletea kama inavyotakikana. Na mkate kwa ndani utaonekana kama hivyo ambavyo unaonekana, ni mzuri sana, yani mzuri sana kupita maelezo. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema na wapendeni sana. Bye bye.